Amina.
Today is my birthday.
Leo ni siku yangu ya kuzaliwa.
I'm 59.
Nimefikisha miaka 59.
Oh, wow. Praise God, eh?
Jina la Bwana libarikiwe.
Apostle Joey said that 2 Corinthians 5:17, the Bible says,
Unajua mchungaji wakati alikuwa anahubiri wa pili sura ya 5 mstari wa 17 alisema kama mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, vitu vyote vya zamani vimeisha, vimekuwa vipya.
when someone is with Christ, he is a new creature. The old things have gone. See things, look, new things are coming.
Nataka niseme ya kwamba vitu vipya vinakuja.
I'm a new being, saved by grace, by the blood of Jesus.
Sema kwa neema ya Bwana na damu ya Yesu Kristo.
Put your hand on God. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible verse that we have just read,
Sasa katika sehemu ambayo tumesoma, Biblia imesema kwa maarifa nyumba inajengwa.
by wisdom a house is built. By wisdom this house is built.
Biblia inasema kwa hekima nyumba inajengwa.
This was under a vision that this house is built.
Nataka niseme ya kwamba kwa maono nyumba inajengwa.
Understanding is established.
Nataka niseme uelewa unajengwa.
Structures, how it is built.
Nataka niseme jengo linajengwa.
It is transforming to what he visioned. He envisioned, the bishop.
Na
He has transformed this building
nikiangalia askofu amebadilisha jinsi jengo linavyoonekana kupitia maono.
as he envisioned. Verse 4.
Mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa.
Through knowledge, its rooms are filled with rare and beautiful things. That's where you are coming in.
Ndio maana watu mnakuja hapa, ni watu halisi wanaonekana, ni watu ambao wamevaa vizuri.
You are very rare. You are the beautiful treasures. Hallelujah.
Haleluya.
From somewhere you are out there,
Kuna sehemu ambayo ulikuwa uko nje ukasikia habari ya Yesu Kristo ukaitikia, ndio hiyo inakusababisha uwe mahali hapa ukawe Mkristo.
you heard the message of Jesus Christ, and you receive it, that make you to be here. Make you a Christian. Not only a Christian, but a strong Christian.
Sio tu Mkristo wa kawaida, lakini Mkristo imara ambaye amepandwa katika nyumba ya Bwana.
Planted in the house. Planted in the house. Hallelujah.
Haleluya.
The greatest need of the church today
Unajua hitaji kubwa la kanisa majira ya leo ni elimu.
is education. Is education. We need knowledge.
Tunahitaji maarifa.
As a Christian, you need the knowledge of the Word of God.
Sisi kama Wakristo tunahitaji maarifa ya neno la Bwana.
Not only the pastors,
Sio tu wachungaji, kila mtu tunahitaji neno la Bwana.
everyone. We need the Word of God. You cannot go beyond the level of your knowledge.
Hauwezi ukaenda zaidi ya kiwango cha ufahamu wako.
The way you carry yourself every day,
Unajua namna unavyojibeba kila siku, hiyo ni kiwango cha maarifa yako.
that is the level of your knowledge. You cannot go beyond that.
Hauwezi ukaenda zaidi ya kiwango cha maarifa yako.
You cannot earn what you do not learn.
Hauwezi kujifunza kila ambacho hauko tayari kujifunza.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Proverbs 4:7.
Mithali sura ya 7.
I read it in English.
Nitasoma kwa Kiingereza.
It says, wisdom is supreme, therefore get wisdom, though it cost all you have, get understanding.
Mithali sura ya 4. Mithali sura ya 4 mstari wa 7. Biblia inasema bora hekima, basi jipatie hekima, na mapato yako yote jipatie ufahamu.
How can you receive wisdom?
Je, unawezaje ukapotea maarifa?
You can receive the word, wisdom through the word of God.
Unaweza ukapokea maarifa kupitia neno la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
James 1:5,
Kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 5, Biblia inasema hivi.
it says, if any of you lacks wisdom,
Biblia inasema kama kuna mtu yoyote ambaye hana hekima, muombe Mungu.
he should ask God. Amen?
Amina.
Don't ask anybody else.
Sema usimuulize mtu yoyote, muombe Mungu.
Ask God. Matthew 6:33.
Mathayo 6 mstari wa 33.
Seek ye first the kingdom of God.
Mathayo 6 mstari wa 33 inasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza katika kila jambo.
God must be first in everything. Hallelujah.
Haleluya.
Psalm 119 verse 98.
Zaburi 119 mstari ule wa 98.
Your commandment makes me wiser than my enemies.
Biblia inasema maagizo yako yananifanya imara kuliko ninavyoelewa.
See, the word of God will make you wise.
Nataka niseme ya kwamba neno la Bwana linakufanya kuwa na hekima.
It will make you wiser, wiser than your enemies.
Unaweza ukawa na hekima zaidi ya maadui zako.
Wiser than your haters.
Unaweza ukawa na hekima zaidi ya watu ambao wanakuchukia.
Wiser than those who are jealous of you.
Unaweza ukawa na hekima zaidi ambayo wana wivu na wewe.
That's what the Word of God will do to you.
Ndio hivyo neno la Bwana linaweza likafanya kwako.
Verse 99.
Mstari wa 99
I have better understanding and deeper insights than all my teachers.
anasema mimi ninauelewa zaidi kuliko walimu wangu.
You will be more wiser
Biblia inasema unakuwa na hekima zaidi kupitia neno la Bwana.
with the Word of God. Verse 100.
Mstari wa 100
I have more understanding than the elders, for I obey your precept.
Biblia inasema ninauelewa zaidi kupita wazee wangu kwa sababu ninatii sheria yako.
When you obey God's word, you are wiser.
Ukitii neno la Bwana unakuwa na hekima zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Shout amen.
Sema amina.
Praise God. As leaders,
Sisi kama viongozi,
don't assume things.
usiwe na kuhisi au kufikiria kuwa na mawazo fulani.
Some a saying that says, assumption is the lowest level of knowledge.
Unajua assumption ni kuhisi vitu ambavyo sio halisi.
So as leader, do not assume.
Kwa hiyo tusiwaze vitu ambavyo havipo kama viongozi.
Do not assume things. Hallelujah.
Haleluya.
Knowledge is the inquiring of facts.
Unajua tunapokuwa tunaongelea hekima au elimu ni kupata facts sahihi, na zile facts zinatakiwa ziwe sahihi.
And your facts must right. As you teach the word, as you preach the word, you must base on the word of God.
Wakati unafundisha neno, wakati unahubiri neno, unatakiwa uzingatie sana maandiko, sio kile ambacho unaona kwenye mitandao,
Not on what you see on the social media. Not on what you watch on TV.
sio vitu ambavyo unaangalia kwenye television.
Hallelujah.
Haleluya, amina.
Amen? So get your facts right.
Hakikisha ya kwamba una facts sahihi.
That is why education is important.
Ndio maana elimu ni ya muhimu sana.
That's why we have conferences like this.
Ndio maana tunakuwa na makongamano kama haya, sio tu hapa bara la Afrika ambapo tunakuwa na makongamano.
Not only in Africa that we having conferences. We have it in the US, they have it in New Zealand, Australia, Papua New Guinea, almost every region where CMFI churches have been planted.
Tunakuwa na makongamano Amerika, tuna makongamano New Zealand, Australia, Papua New Guinea. Nataka niseme kila sehemu tunakuwa na makongamano pale ambapo CMFI inapatikana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. The greatest enemy of mankind is ignorance.
Unajua adui mkubwa wa binadamu ni kutokuwa na ufahamu.
So in Genesis 1, before creation, the Bible says
Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, kabla ya kuumbwa kwa dunia,
that the earth was void, formless, darkness.
Biblia inasema dunia ilikuwa haina chochote, ilikuwa haina muonekano, ilikuwa kuna giza.
Hallelujah.
Haleluya.
There was nothing there.
Biblia inasema hakukuwa na kitu chochote.
Formless.
Ilikuwa haina hata sura inaeleweka.
It was dark.
Kulikuwa na giza.
Hallelujah.
Haleluya.
Your life can be like that too at times.
Unajua na maisha yako yanaweza kawa kama hivyo.
You are void.
Maisha yako hayana chochote, maisha yako yako gizani, vitu vyako havina sura.
You are in darkness. You are formless. But we thank God for the blood of Jesus, that when we understand the Word of God and we receive Him as our Lord and Savior,
Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tukiwa na uelewa neno la Bwana, tukampokea kama mwokozi wa maisha yetu, vitu vyetu vinaanza kubadilika.
He has transformed us. The light of the Word of God have changed us from a dark person to now a person in the light.
Nuru ya Mungu inatubadilisha kutoka katika sehemu ya giza na kutuweka katika nuru ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Nothing is more frustrated than not knowing who you are.
Unajua mtu ambaye ana shida, ana frustration kubwa ni yule ambaye hana ufahamu.
You must know who you are
Unatakiwa ujitambue ya kwamba wewe ni nani
in Christ.
katika Kristo.
What to do with what you have.
Ni nini cha kufanya na kile ambacho unacho kama kiongozi, kama una majukumu, ni nini ambacho unacho?
As a leader, you've been given responsibilities to lead. What do you have? That's why it was important
Ni nini ambacho ni cha muhimu?
to understand the first teaching on the first day, on day one.
Ndio maana ni jambo la msingi kuelewa kile ambacho nilifundisha katika siku ya kwanza.
You should know your why.
Unatakiwa kujua ni kwa sababu gani.
The reason why you attend this conference.
Unatakiwa ujue kwa nini upo mahali hapa.
The reason why you spend so much money to come.
Kwa nini ulitumia gharama kubwa kufika mahali hapa?
Why you are here.
Kwa nini upo mahali hapa?
You must ask yourselves
Unatakiwa ujiulize kwa nini.
the why. And on the second day,
Kwa katika siku ya pili
you heard that you have to go to the next level.
uliambiwa kwamba lazima upande ngazi.
What is your next level?
Ngazi yako ya kupanda ni Nini?
So you must know who you are.
Unatakiwa ujijue ya kwamba wewe ni nani, ni nini ambacho utafanya na hiyo ufahamu, na huo ufahamu.
What are you going to do with it? Hallelujah.
Haleluya.
So after this conference, you should be equipped.
Kwa hiyo baada ya kongamano hili
You should be equipped
unatakiwa uwe na uwezo ambayo umejijengea na ufahamu na maarifa mazuri kuhusu Mungu, kuhusu neno la Bwana ambalo utakwenda kulitumia katika kanisa lako, katika mkoa wako, wakati unarudi nyuma.
with relevant knowledge of the Word of God, of the Word of God, for you to be able to apply to your church, to your region, when you go back. Hallelujah.
Haleluya.
Assignment without instruction.
Unajua agizo bila maelekezo.
Every assignment comes with a plan.
Unajua kila agizo linakuwa kama na plani imetengenezwa fulani.
You cannot be sent somewhere without an assignment.
Hauwezi ukatuma mahali fulani wakati hauna jukumu.
In the military, we always have assignment.
Katika jeshi tunakuwa na majukumu.
In that assignment,
Katika hayo majukumu tunatengeneza kitu kinaitwa plan.
we draw our plan. In our plan, as key components on how we will achieve that mission, how we will execute that plan.
Katika plan, kitu cha muhimu sana ya kwamba unakuwa unatengeneza na kujiuliza ni namna gani ambayo nitakwenda kutekeleza.
That's where you come in as leaders.
Ndio maana mnakuja kama viongozi.
You must be able to articulate the plan, the vision.
Unatakiwa uwe na uelewa na kufafanua ule mkakati.
You must assimilate the vision,
Unatakiwa uweze kuwa na uwezo wa kuonesha ule mkakati na kufanya uhakika
do your appreciation, and make a plan out of that
na kuhakikisha ule mkakati
to be able for you to execute your vision.
ili uweze kutekeleza kile kitu ambacho unatakiwa ufanye.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Resources without knowledge.
Rasilimali bila kuwa na ufahamu.
There are a lot of resources out there.
Nataka niseme ya kwamba kuna rasilimali nyingi sana huko nje.
As the leader, you must educate yourself,
Kama kiongozi unatakiwa ujifundishe na kujielimisha
looking for your own resources.
na kwa njia ya kujitafutia rasilimali.
Resources won't come to you.
Rasilimali haiwezi ikaja tu kwako, lazima utafute.
You have to go for it. Amen?
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Always ask.
Kila wakati uliza.
Establish your network.
Tengeneza mtandao wako.
Share information.
Peana na watu wengine ujuzi.
That's why you see pastors are going almost to every region
Ndio maana unaona wachungaji wanatembelea, wanaenda mahali mbalimbali na kuzunguka dunia.
and around the world. They are synergizing.
Wanakuwa wanatengeneza mtandao.
They are coming together as leaders.
Wanakuja kwa pamoja kama viongozi.
As a leader, you cannot do it by your own self.
Nataka niseme kama kiongozi hauwezi ukafanya peke yako.
You need integration. You need integration. Work together.
Unahitaji watu wengine.
You need to work together.
Unahitaji watu wa kufanya nao kazi.
We share resources.
Tunapeana rasilimali na kuitumia kwa pamoja.
We share information.
Tunapeana maarifa.
We share finance so that we can be able to reach those who are still out there in the dark, those who are still lost, the unreached.
Tunapeana na kusaidiana kwenye ili tuweze kufika wale ambao wako nje, wale ambao bado wamepotea, wale ambao wako nje kabisa.
Amen.
Amina.
So know your purpose
Kwa hiyo unatakiwa ujue ya kwamba focus yako ni nini.
and know the reasons why you're here. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. The greatest challenge in life
Changamoto kubwa katika maisha
is understanding knowledge of life.
ni kuelewa maarifa ya maisha.
So educating yourself will reveal the purpose of you, of your existence.
Kwa hiyo kujielimisha itakufunulia sababu yako ya kuishi.
Why you exist.
Kwa nini, makusudi yako ya kwa nini unaishi.
Always educate yourself.
Kwa hiyo jielimishe.
Leaders, educate yourself.
Viongozi jielimisheni.
We all have that gadgets, cell phones.
Unajua tuna hizi simu hizi.
You can sit here
Unaweza ukakaa na kuitumia ukajikuta huko Amerika.
and use this, and you'll be in America. You can be in Fiji just by the use of this.
Unaweza ukajikuta huko Fiji kwa kutumia tu simu.
So make it of good use.
Tumia simu yako vizuri.
Amen.
Amen.
A clap offering to the Lord.
Pigia Yesu Kristo makofi.
Louder.
Piga makofi zaidi.
Louder.
Piga makofi zaidi.
Hallelujah. Shout amen.
Haleluya.
Shout amen.
Sema amina, sema amina, amina.
Those at the back, shout amen. On this side, shout amen. On my right, amen.
Sema amina upande huu.
In the middle, amen.
Sema amina, amina.
Hey.
Amen.
Hallelujah. Education.
Maarifa.
Hosea 4:6.
Hosea, kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6.
I read in English.
Biblia, okay, he's gonna.
My people are destroyed because of lack of knowledge, because they have rejected knowledge. I also reject you as my priest, Because you have ignored the law of your God, I will also ignore your children.
Biblia inasema katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Amen.
Amen.
Lack of knowledge can destroy you.
Kukosa maarifa kunaweza kukakuharibu.
Lack of the word of God can destroy you.
Ukosefu wa neno la Bwana unaweza ukakuharibu.
Say amen.
Sema amina.
That you will take heed of the word of God.
Unatakiwa ulijue neno la Bwana.
Amen.
Amina.
The word of Lord is the light for you.
Neno la Bwana ni nuru kwako, nalo ni nuru kwa njia yako.
The light for your path. Amen.
Amina.
It will take you for everywhere.
Neno la Bwana linakuchukua kila mahali.
The word of God. The word of God.
Neno la Bwana.
Psalm 82:5.
Zaburi 82 mstari wa 5.
They know nothing. They understand nothing.
Hawaelewi chochote,
They walk about in darkness.
wanatembea kwenye giza.
All the foundations of the earth are shaken.
Misingi yote ya dunia imezungukwa, imeharibika.
See, the text declares the reason why the earth is confused.
Unajua neno hili linatuonyesha kwa nini tuna confusion na pia tumejawa na matatizo.
So confused and filled with problems. Look around you.
Angalia mazingira yako.
You watch on the TV.
Unakuwa unaangalia television,
You read in the, what's the newspaper? The Kilimanjaro.
Mwananchi, from Mwananchi.
Okay.
Ulisoma kwenye gazeti la Mwananchi,
Hallelujah. The news about what is happening around the world.
unasoma na kujua ni nini ambacho kinafanyika na kuendelea katika mazingira yako.
Because of lack of knowledge.
Hiyo ni sababu ya kukosekana kwa maarifa, na dunia inaendelea kuwa giza na giza zaidi.
The world is getting darker and darker. Brings a lot of confusion
Kuna confusion kubwa kwa sana sana kwa Kristo, kwa sisi kama viongozi
to Christians, to us as believers. We will be put into test.
tunakuwa tunajaribisha.
Hard times will come.
Nataka niseme nyakati na majira magumu yanakuja, lakini tunatakiwa tuwe tuna utayari.
Hallelujah. But we must be ready for that. Ephesians 6:12,
Waefeso 6 mstari wa 12, Biblia inasema tuwe tuvae kila silaha kila siku.
the Bible says, put on the full armor of God. Every day, you must put on the full armor of God.
Unatakiwa uwe umevaa vyombo vya vita,
Not only some of it, not only some of it, but the full armor of God.
sio baadhi, lakini kila kitu.
You must wear the shoes of taking the gospel.
Unatakiwa uwe na viatu ya kuchukua habari njema na
The belt. You must put the belt, belt of truth.
mkanda wa ukweli.
You must be truthful to yourself.
Unatakiwa uwe mkweli kwako, unatakiwa uwe mkweli kwa mke wako au mume wako, unatakiwa uwe mkweli kwa wazazi wako, unatakiwa uwe mkweli kwa vijana wadogo, unatakiwa uwe mkweli kwa viongozi wako.
You must be truthful to your spouse or married people. You must be truthful to your parents, for young people. You must be truthful to your leader. Hallelujah.
Haleluya!
The helmet of salvation.
Na ile kofia
The sword of God.
ya wokovu
Hallelujah. The breastplate of righteousness.
na ile breastplate ya utukufu, unatakiwa uvae kila silaha ili uweze kupigana na mbinu za dunia.
You must put on the full armor of God to fight against the wiles of the enemies.
Amina.
Amen? Hallelujah.
Amen.
Because we don't understand our creator,
Kwa sababu hatumuelewe muumba wetu au Mungu wetu,
because we don't understand God, because we don't understand the Word of God, we do not know His purpose.
kwa sababu hatumuelewe Mungu, kwa sababu hatuelewe neno la Bwana, hatujui makusudi yetu,
We do not know His principles.
hatujui kanuni zake,
We do not know the nature of God.
hatujui siri ya Mungu wetu.
Everything is in the Word of God.
Nataka niseme kila jambo liko katika neno la Bwana.
Make it a habit to read the Word of God.
Hakikisha ya kwamba unajitengenezea tabia ya kusoma neno la Bwana.
Joshua 1:8. Joshua 1:8.
Joshua sura ya kwanza mstari wa 8.
1:8. The Bible says, the Lord said to Joshua, tell the Israelites,
Biblia inasema neno akasema kwa Yoshua na Waisraeli,
do not let this book of the Lord depart from your mouth.
akasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yako mchana na usiku.
Meditate on it day and night. Meditate on it day and night. Hallelujah.
Amen.
It is our responsibility as a Christian and as leaders to meditate and read and think and speak the Word of God.
Ni jukumu letu na wajibu wetu wa kuhakikisha ya kwamba tunasoma neno la Bwana.
The Word of God on a daily basis.
Neno la Bwana kila siku.
Not only when you feel like it.
Sio kusoma neno wakati sio kama pale ambapo unataka, hata ukiwa umeketi.
Not only when you want it. Not only when you're sick. Not only when you want something.
Sio kwamba unasoma neno la Bwana kwa sababu unahitaji kitu fulani.
But it has to be an everyday thing. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember what I said before, Genesis 1:2?
Kumbuka nilichosema kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na pili, ya kwamba dunia hii ilikuwa imejawa na giza.
The world was darkness, was full of darkness. Before we were full of darkness.
Unajua zamani tulikuwa tumejawa na giza, hatukuwa na ufahamu.
We were ignorant. When they bring the word of God to you, you didn't want to listen.
Walipoleta neno la Bwana kwako, haukuwa unataka kusikia.
I was one of them too.
Mimi nilikuwa mmoja wapo, au nikiwa huko nje nikiwa ninafanya uharibifu na mambo mabaya, lakini namshukuru Mungu kwa ya kwamba mtu mmoja alinijia akanipa neno la Bwana.
Out there, doing bad things. But I thank God that somebody came and shared the word of God. And I'm here today.
Kwa hiyo nipo hapa siku ya leo, nimezunguka dunia,
I've been traveling the world. I've been to almost every part of the Middle East.
nimezunguka kila mahali kule Middle East.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
God is good.
Mungu ni mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
The solution to darkness, the solution to your darkness is in verse 3 of the Genesis 1.
Unajua suluhu kwa giza, unajua suluhu kwa giza ambayo unalo
Verse 3.
ni mstari wa 3 wa sura ya kwanza.
And God said, let there be light.
Na Mungu akasema iwe nuru.
Allow the light of God to come to you.
Unajua ninapenda sana nuru ya Mungu ije kwako, na lazima ujikite katika neno la Bwana.
Educate yourself with the word of God. Preachers can do their stuff.
Unajua wahubiri wanaweza wakafanya sehemu yao, walimu wanaweza wakafanya mambo yao, lakini inategemea wewe.
Teachers can do their thing. It depends on you and I, how we receive the word of God, the knowledge of the word of God as a believer.
Je, unalipokeaje neno la Bwana? Unalipokeaje neno la Bwana na ufahamu na maarifa kama mwamini?
That is education.
Ndio hicho kitu ambacho tunasema elimu.
Psalm 119 verse 130.
Zaburi 119.
The unfolding of your words gives light. It gives understanding to the simple.
Just one minute. Okay.
130.
130. Okay, Zaburi 119 mstari wa 30, Biblia yasema hivi. 130, 130.
Hallelujah.
Okay, let me read.
Amen. The unfolding of the word gives you light.
Amen.
When you come to know more about the word of God,
Unajua unapojua neno la Bwana zaidi, linafungua ufahamu wako, linakupa nuru, unaelewa zaidi ni nini neno la Bwana.
it illuminates your mind. It gives you light. You understand more of the deep meaning of the word of God. The secret of success in life
Unajua siri ya mafanikio kwenye maarifa ni kujua neno la Bwana.
is the knowledge of the word of God. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Psalm 119 verse 104.
Zaburi 119 mstari wa 104.
It says, I gain understanding from your precept.
Biblia inasema kwa mausia yako najipatia ufahamu,
Therefore I hate every wrong path.
ndio maana naichukia kila njia ya uongo.
105 says, your word is a lamp for my feet and a light on my path.
Mstari wa 105 Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
You can only get understanding or knowledge of the word of God through its precepts of the word.
Unaweza ukapata ufahamu, unaweza ukapata maarifa ya neno la Bwana kupitia misingi ya Biblia.
David wants to know what is in God's mind,
Daudi alikuwa anataka kujua ni nini ambacho kiko katika ufahamu, akili za Mungu.
not what in God's hand.
Sio kile ambacho kilikuwa katika mikono yake tu, lakini kile ambacho kilikuwa katika akili za Mungu.
Think about that. Every time you read the word of God, study it, meditate on it.
Wakati unasoma neno la Bwana, waza hayo mambo, pata muda wa kutafakari neno la Bwana.
That's when you think about it. You process the word of God.
Unajua pale unakuwa unalitengeneza ama kuliprocess neno la Bwana na pia na kulitumia katika maisha yako.
And then you can apply it to yourself. Hallelujah.
Haleluya.
Misunderstanding God's concept
Unajua kuna kutokuelewa kanuni za kimungu inasababisha watu
guarantees an abuse and misuse of gifts, time and resources.
watumie vipawa na karama na rasilimali vibaya.
In Luke chapter 7, verse 29 and 30,
Ukisoma Luka sura ya 7 mstari wa 29 na 30, Biblia yasema hivi:
the Pharisees reject God's idea. They did not submit to God's word.
Wafarisayo hawakujiweka chini ya Mungu,
They did not submit to the word of God.
hawakujiweka chini ya neno la Bwana.
The Pharisees, as leaders, you must be careful with the word of God as you educate yourself.
Wafarisayo wana viongozi. Unatakiwa uwe makini sana wakati unajielimisha.
Amen.
Amen.
You will become what you learn
Unajua wewe ni matokeo ya kile ambacho unajifunza au kile ambacho unasoma.
or what you read. Whatever you read will portray yourself.
Chochote ambacho unasoma kinakufanya uwe ulivyo wewe.
You read a lot of sports magazine,
Unajua ukisoma vitu kuhusu mambo ya mpira, unachukua muda mwingi sana kwenye mambo ya mpira na kadhalika.
you spend more time reading the magazines about sports.
You read a lot of magazines,
Ukasoma magazeti mengi sana, utakuwa kama vile magazeti yanavyosema.
you're more interested in those magazines. You read a lot of Kilimanjaro Post,
Unajua kama kuna ile gazeti inaitwa Kilimanjaro, ukisoma sana mambo kutoka katika hayo magazeti ambayo utatengenezwa sawa sawa na vile ambavyo unasoma.
become more inclined to read more and spend more time in the Kilimanjaro Post. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
If you want to change your life,
Kama unataka kubadilisha maisha yako, badilisha information ambayo unayo, maarifa ambayo unayo,
change your information. Change your influence. Change your influence.
vitu ambavyo vinakushawishi vibadilishe.
Change your library.
Badilisha library, inaitwa maktaba yako.
This is the best library.
Unajua Biblia ndio maktaba inazidi maktaba zote hapa duniani.
Shut the TV
Unajua, funga television, achana na mambo ya television, uanze kusoma vitabu vya kimungu.
and get your books. You'll become what you read.
Utakuwa matokeo ya kile ambacho unasoma.
Spend less money on food.
Unajua, usitumie hela nyingi sana kwenye vyakula.
Food will take 7 hours in your stomach.
Unajua vyakula vinachukua masaa 7.
Spend more money on knowledge.
Tumia fedha nyingi kwenye maarifa.
The real food of the Word of God.
Hichi Biblia ndio chakula sahihi.
Amen.
Amina.
Knowledge is eternal.
Maarifa ni kitu cha milele.
What we get from this book will go for a lifetime.
Chochote ambacho unapata kwenye Biblia kinadumu milele.
When you have more knowledge of the Word of God,
Unapokuwa na maarifa zaidi ya neno la Bwana, na Mungu atafunua wito wako na huduma.
God will expose your ministry. Hallelujah. 2 Timothy chapter 2, verse 15.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15, Biblia yasema hivi.
15. You can read it?
Yeah, you can read first, then I can. Okay, I can read it. I can read it both in English and Swahili.
Yeah, go ahead. Okay.
The English version says this in verse number 15. All right, just 1 minute. Okay, let me take it. The Bible says, do your best to present yourself to God as one approved, a worker who does not need to be ashamed and who correctly handles the word of truth. Then in Swahili, the Bible says, jitahidi kujionesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So that's self-development.
Hayo ni namna ya kujiendeleza kibinafsi, kujifunza neno la Bwana.
Study the Word of God. Hallelujah. A leader is a reader.
Unajua kiongozi ni kiongozi.
Tell the one sitting next to you.
Ambia jirani yako ya kwamba kiongozi ni msomi.
A leader is a reader. Look to him, look to him, look to him and tell him.
Mtazame machoni mwambie kiongozi ni msomi.
A leader is a reader. All I know is what I learned.
Unajua kila kitu ambacho ninakifahamu ni kile ambacho nilisoma.
Unless I learn something new every day,
Unajua ninaposhindwa kujua au kuwa na maarifa ya kitu kipya kila siku, maana yake ni ya kwamba mimi sikue.
I'm not growing. That's why we have the theme, making room for growth.
Ndio maana tuna theme ya kwamba kutengeneza fursa ya ukuaji.
Every speakers have spoken already
Unajua chochote ambacho nimeshasema awali
are pointing towards our theme.
kinaonesha na kutuelekeza sawasawa na theme yetu, namna ya kutengeneza nafasi ama fursa ya ukuaji.
How you can make room for growth. You can make room for growth understanding your why.
Unaweza ukatengeneza fursa ya ukuaji kwa kuelewa maisha yako.
You can make room for growth understanding your next level.
Unaweza ukatengeneza fursa ya ukuaji na kuelewa level yako au ngazi ya pili ambayo unatakiwa kupanda.
You can make room for growth understanding the promises of God.
Unaweza ukatengeneza fursa ya ukuaji na kuelewa ahadi za Mungu.
You can make room for growth
Unaweza ukatengeneza fursa ya ukuaji kwa kupitia neno la Mungu, maarifa.
with the Word of God, the knowledge. Hallelujah.
Amen.
See, our brain is a muscle. Yeah, our brain is a muscle.
Unajua brain zetu, ubongo wetu sisi ni msuli fulani.
You develop your muscle when you exercise.
Unatengeneza msuli yako unapofanya mazoezi.
The brain is like that too.
Sasa kwa hiyo ubongo wetu unafanana na misuli yetu.
So you have to exercise your brain on a daily basis.
Unatakiwa ufanye mazoezi ya ubongo kila siku.
Your brain is developing by thinking.
Ubongo wako unaendelea unapokuwa unatafakari mambo.
The more you meditate, read, think the Word of God,
Wakati unasoma na neno na kutafakari neno la Bwana, na ubongo wako unakuwa.
the more you're training yourself.
Ndio namna ya kufundisha na kuelimisha ubongo wako.
As a young boy, I was always very shy.
Unajua mimi kama kijana mdogo,
I was a shy guy, shy.
unajua mimi Hivi nikiwa kijana nilikuwa mtu ambaye ana aibu, nilikuwa nakaa nyuma kabisa.
Always sitting at the back. I don't want to be in the front.
Nilikuwa sitaki kuwa mbele kabisa.
I don't know how to talk.
Nilikuwa sijui namna ya kuzungumza.
Hallelujah.
Haleluya.
But thank God for training.
Lakini namshukuru Mungu kwa elimu.
Thank God for education. Thank God for knowledge.
Namshukuru Mungu kwa maarifa.
It has taken all those old me away.
Imeniondolea hiyo hali ambayo nilikuwa nayo zamani.
And I am a new me.
Kwa sababu sasa hivi mimi ni kiumbe kipya kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God. So you develop yourself through thinking.
Praise God. Jina la Bwana libarikiwe. Unajiendeleza kupitia kutafakari.
Amen. Learn to read something new every day.
Unajua, jifunze kusoma kitu kipya kila siku.
I'm learning a lot while I'm here.
Unajua, najifunza mambo mengi wakati niko hapa.
Hallelujah. Praise God.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God. Hallelujah. Brain develops by thinking when we learn new information.
Unajua, ubongo unakuwa kadri tunavyopokea maarifa au ujuzi mpya kila siku.
Your brain needs expansion.
Unajua, ubongo wako unataka upanuliwe.
So continue to read.
Kwa hiyo endelea kusoma, endelea kusoma neno la Bwana, endelea kutafakari neno la Bwana.
Continue to study the Word. Continue to meditate on the Word. Amen?
Amen.
Nothing is very dangerous in the church than giving title.
Unajua hakuna kitu ambacho ni kibaya ambacho kinaweza kikaharibu kwenye kanisa zaidi ya title,
When you have title, you stop learning.
zaidi ya vyeo au cheo.
When you have title, you stop learning.
Unajua, unapokuwa na cheo huwa mara nyingi unaacha kusoma, kwa sababu unakuwa unadhani ya kwamba unajua kila jambo.
Simply you think you know it all. Many of us pastors don't read,
Unajua wachungaji wengi hatusome,
except for sermons.
tunasoma tu wakati tunataka kuhubiri.
What a tragedy
Hiyo ni hali mbaya sana.
that we only read the Word of God before we preach.
Wakati tunasoma neno la Bwana, wakati tunataka kuhubiri tu.
Like I said before, we must be prepared every day.
Kama nilivyosema awali ya kwamba tunatakiwa tuwe tayari kila siku.
That's how I've been trained by my leading minister.
Ndio maana ndio njia pekee ambayo nilifundishwa na yule ambaye ananiongoza ya kwamba kila siku niwe ninasoma, niwe ninakuwa ninatengeneza ujumbe kila siku, kwa sababu sijui ni wakati gani ninaweza nikaitwa.
I have to study every day, prepare a sermon every week, because I never know when he will tell me to preach. Hallelujah.
Haleluya!
So that is very important.
Hayo ndio mambo ya msingi.
You must read, meditate the Word of God.
Unatakiwa usome, unatakiwa kutafakari neno la Bwana.
We will never graduate from the kingdom of God.
Hatuwezi tukafaulu au tukasema ya kwamba tumefanya zaidi nje ya ufalme wa Mungu.
As pastors, we will never be graduated.
Sisi kama viongozi wachungaji,
We'll never be graduated.
hauwezi ukawa mtu ambaye amefanya mahafali.
As leaders, we will never graduate.
Kama viongozi hatuwezi tukasema tumefanya mahafali kwa sababu ufalme wa Mungu, nataka niseme ya kwamba elimu ni jambo endelevu.
Because in the kingdom of God, learning is a never-ending process. Amen?
Amen.
Continue to learn every day until you've been called to go
Endelea kusoma na kujifunza mpaka pale ambapo utaitwa na Mungu kwa maisha mengine ya baadaye.
to the next life. Hallelujah. So knowledge is very paramount, very important.
Haleluya. Kwa hiyo maarifa ni jambo la muhimu sana.
It will increase your faith.
Hii ina maarifa yanasaidia kuongeza imani yako.
Knowledge will elevate you to your next level.
Maarifa yanakusaidia kwenda kwenye hatua ya pili.
Knowledge of the Word of God will break barriers.
Maarifa ya neno la Bwana yanavunja mpaka.
Knowledge of the Word of God will bring you to submission
Maarifa ya neno la Bwana ni ya kufanya kunyenyekea.
to the Word and also to your authority,
Unanyenyekea kwa wale ambao wanakuongoza na ndugu zako na wale ambao wanakutawala.
to those in leadership. 2 Timothy 3:15.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15.
You have known the Holy Scriptures, which are able to make you wise.
3. Okay. Timotheo wa pili sura ile ya Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 anasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuheshimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
So be a willing learner.
Sasa wewe uwe na utayari kujifunza.
Christians, brothers and sisters, be a willing learner.
Wakristo ndugu zangu, makaka zangu na dada zangu, muwe na moyo wa kujifunza.
Leaders and pastors, be a willing learner. To conclude on knowledge.
Kuhitimisha kuhusu maarifa,
You cannot build spiritual capacity if you don't have the knowledge of the Word of God.
hauwezi ukajenga uwezo au maarifa katika ulimwengu wa kiroho bila kuwa na maarifa.
It is a shameful thing not to have the knowledge of the Word of God.
Unajua ni kitu ambacho kinadharaulisha kukosa maarifa.
So how do you get the knowledge of the Word of God?
Je, unapataje maarifa?
The answer is simple.
Jibu ni rahisi sana, kutoka kwenye neno la Bwana.
From the Word of God. The Bible contains what God is to us.
Unajua Biblia limejawa na kujazwa kuhusu habari za Mungu kwetu sisi.
The Bible is our manual.
Unajua Biblia ndio jibu la kila kitu.
It is our express entry into God.
Unajua Biblia ndio njia pekee ya kumwendea Mungu.
So if you want to develop your spiritual capacity,
Kama unataka kujijenga zaidi kiroho, hauwezi ukafanya nje ya neno la Bwana.
you cannot do it outside the Word of God. Paul said in 1 Corinthians
Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
15:34,
okay, Wakorintho wa kwanza sura ya 15, nipe dakika moja.
chapter 15, verse 34.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15, Paulo anasema hivi, mstari wa 34. Okay.
Awake to righteousness and do not sin, for some do not have the knowledge of the word of God.
Biblia inasema itumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe.
I speak to this to your shame. What does that tell us?
Niwafedheheshe. Je, inatuambia nini?
It means it's a shameful thing
Unajua, inaonyesha kwamba ni kitu kibaya, kinaaibisha sana kukosa maarifa ya neno la Bwana.
not to have the knowledge of the word of God. Amen.
Amina.
It is a shame for you to know everything in the world, but do not know anything about God.
Ni aibu sana kujua vitu vyote vya dunia na kukosa kuwa na maarifa ya Mungu.
Paul said it is a shame.
Paulo anasema ni aibu.
The knowledge of the Word of God brings us to place of having
Unajua, ufahamu au maarifa ya neno la Bwana yanatupeleka katika sehemu
an intimate relationship with God.
ile inatufanya kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu.
Amen.
Amina.
Shout amen.
Sema amina.
Hallelujah. Praise God. I hope that we have learned something today.
Jina la Bwana libarikiwe. Ninaamini ya kwamba umejifunza jambo fulani leo.
Amen. Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
The power of knowledge.
Nguvu ya maarifa.
So I hope that when you go back,
Ninaamini ya kwamba ukirudi kwako utaendelea kujikuza kupitia kusoma na kutafakari neno la Bwana na kulitumia katika maisha yako.
that you'll continue to grow yourself through the reading, meditating, thinking of the Word of God and apply it to yourself. Remember the three words I used on my first day of presentation.
Kuna maneno matatu ambayo nilitumia katika siku yangu ya kwanza.
Hungry more of the Word,
Unatakiwa uwe na njaa zaidi kwa neno la Bwana.
believe in the Word, and act on the Word.
Unatakiwa uamini neno la Bwana. Unatakiwa ufanye, uchukue hatua sawa sawa na neno la Bwana.
A clap offering to the Lord this afternoon. Clap offering to the Lord.
Tunaweza tukampigia makofi Mungu wetu mchana huyu.
Hallelujah. Praise God. Thank you, Bishop Mangulu.
Tunamshukuru Mungu. Asante Bishop Ngulu, asante.
Hallelujah. Thank you so much.
Asante sana Bishop.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi mchana wa leo.
Give a clap offering unto Jesus Christ.
Haleluya, haleluya. Amen.
Amen.
Muda wetu umekwenda, lakini kwa sababu tuna maandalizi ya ibada ya kesho,
Our time is gone, but because we are preparing for our service tomorrow,
kwa hiyo tutapata chakula kwa haraka haraka leo.
so we'll make sure that we get our food in a short while.
Sasa hivi ni saa 8 na dakika 33.
Today is exactly, I think, 14:35.
So saa 9 kamili tutakuwa tunaanza.
So we are going to start again at exactly 3 o'clock. So we have exactly 25 minutes.
Zile kwaya ambazo hazikuimba jana,
So those choirs that did not manage to sing yesterday, make sure that you are ready.
mweke mambo vizuri, tutaanza na nyinyi. Na sasa hivi tunaenda kula utaratibu huko vile vile.
The same order that we've been using since the first day is the same order that we